Gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewahakikishia usalama wa wananchi na Watanzania kwa ujumla, hasa katika kuelekea kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya 2019, na kwamba mtu yeyote atakayejaribu kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani atachukuliwa hatua za kisheria. IGP Sirro amesema kuwa kutokana na ushirikiano uliopo kati ya wananchi na jeshi la polisi katika kipindi cha mwaka 2018 umesaidia kupunguza vitendo vya kihalifu katika jamii. Aidha, IGP Sirro amewataka wananchi kuendelea kutii sheria za nchi na kujiepusha kushabikia uvunjifu wa amani, na kwamba jeshi la polisi litaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani.
Uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa, na ndugu zangu nyinyi mashahidi, mtaona kwamba ujambazi nchi nzima umepungua, makosa makubwa ya kutumia silaha yamepungua. Hii yote ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri na uliopo kati ya jeshi la polisi na raia wema. Niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao umetoa, na niwatakie sikukuu njema ya Christmas na mwaka mpya 2019. Lakini niwe na angalizo kwamba kwa vile tunakaribia kupata sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kuna baadhi ya wachache wetu ambao wanafikiri wakati wa Christmas au wakati wa mwaka mpya ndio wakati wa mavuno. Mimi niwahakikishie wakati huo sio wakati wa mavuno. Ni wakati ambao sasa inatakiwa kama we ni Muislamu umrudie Mungu wako, na kama we ni Mkristo umrudie Mungu wako. Kwa sababu ukisubutu kufanya uhalifu wakati huo, ni ukwambie hutaweza kufanikiwa. Matokeo yake unaweza kuiacha familia yako, unaweza ukashtakiwa, lolote linaweza likatokea kwako, kwa sababu unachofanya ni uvunjifu wa sheria.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuelekea sikukuu za Krismas, wauzaji wa kitoweo cha nyama ya kuku soko la Kawe wamelalamikia uhaba wa wateja wa kitoweo hicho kulingana na miaka ya nyuma. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema biashara hiyo kwa sasa imekuwa ngumu kwa kuwa wateja wanaofika kuulizia na kununua ni wachache, ingawa wao hawajapandisha bei kama wengine wanavyofanya.
Kuku bei naziona ziko zile zile, ziko normal zaidi, sababu bei za kuku sasa hivi ziko kuanzia shilingi 10,000, 15, 20, ni bei za kawaida sana, ni zile zile. Hamna mabadiliko ya bei, lakini mzigo uko bora zaidi sasa hivi. Nimejaribu kufanya pita pita hata huku maeneo ya ndani, nakuta pia wateja wako. Nikiangalia kwenye maeneo ya nafaka nakuta wateja wapo.
Lakini kama mwenyewe unavyoona kidogo biashara imekuwa ngumu, wateja hamna, hali imekuwa ngumu. Lakini kuku tumwajaza kuku wengi tu, mwenyewe mnaona mabandano yamejazana, wa kizungu, wa kienyeji, wa mayai, bata wote wamelewa wapo. Hilo pia tuangalie, lakini ninavyojua sikukuu zilizopita, siku kama hizi Jumapili kama leo nakuta biashara kidogo imechangamka sana sana. Lakini leo kidogo naona kidogo imekuwa biashara kidogo kidogo sana. Labda tuangalie kesho na kesho kutwa inaweza hali ikabadilika ikawa nzuri zaidi.
Bidhaa kama kuku, kama unavyoona hivi tushapanga hivyo, wamejaa wapo. Tumeweka hapa, yani tunawaita wateja kama kawaida. Alafu wasiogope, sio kusema bei mawe sana, sio. Simple tu. Si hatuuzi kwa sababu ya sikukuu, maana hizi biashara zetu kila siku na wateja wetu wale wale tu. Yaani wasiogope. Bei zile zile tu. Tunawaambia yani kama kawaida tu, kama unavyoona jogoo kama hawa hapa. Yaani asiogope yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makampuni na mashirika mbalimbali ya uwekezaji nchini Tanzania yamehimizwa kujitolea kwa namna mbalimbali ikiwemo kujihusisha na kazi za kijamii, hasa katika shughuli za utunzaji wa mazingira ili kujenga uhusiano mwema na jamii inayowazunguka. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam wakati wafanyakazi wa kampuni ya ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge ya kutoka nchini Uturuki pamoja na watendaji katika wilaya ya Ilala waliposhiriki katika zoezi la usafi katika ufukwe wa Coco.
Sisi tuna sera ya kulinda mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini sio hilo tu, tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwa ni kujenga madarasa, kujenga shule, kujenga zahanati, mafunzo. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya zile shughuli tunazozifanya katika jamii ya Tanzania, kama kurudisha kwa jamii, kama kuwa sehemu ya jamii ya Tanzania na kujenga mahusiano ya Tanzania na kampuni na mradi huu wa Tanzania waendelee kuona ni sehemu yao, ni mali yao.
Kuamua kufanya kazi za kijamii. Huu inaonyesha ni mfano mzuri na inatufundisha na sisi wa Tanzania tutambue kwamba makampuni ya Kitanzania yana wajibu nao kufanya matendo mema kama haya, kuja Kufanya usafi katika eneo la jamii. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mtaa tunapongeza sana hii kampuni ya Uturuki ambayo inajenga standard gauge kuja kufanya usafi katika fukwe yetu ya Coco Beach.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuiangalia EATV pekee. Kwa niaba ya wote walioandaa Kurasa, tunawatakia sikukuu njema za Christmas.